Kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya kilimo biashara, na tukiongelea kilimo biashara huwa tunaanza na soko. Kama ilivyokuwa kanuni ya kilimo biashara, huwa unaanza sokoni then unaenda shambani. Yaani kabla hujaanza kulima unatafuta soko la kile kitu ambacho unapanga kukilima, then ndo unaenda kulima shambani. Kwa hiyo kampuni ya Vanilla International Limited ilikwenda Komoro katika mji wa Moroni, katika sehemu ambayo ni soko kubwa la vanilla ambayo inaitwa Volovolo. Hapo Volovolo tuliweza kuingia mikataba mikubwa ya zao la vanilla. Tulikutana na wanunuzi wa vanilla pale tukishirikisha mamlaka za pale Moroni. Tuliweza kuingia mikataba na wanunuzi wakubwa wa zao la vanilla. Baada ya kupata hiyo mikataba, tulikuja Tanzania na kuanza kufanya kampeni kubwa ya kilimo cha vanilla. Hiyo kampeni imechukua muda kidogo kulingana na kwamba kilimo cha vanilla wengi walikuwa hawataki kuamini kwamba kuna zao duniani ambalo linauzwa zaidi ya shilingi milioni 1. Iliweza kuchukua angalau zaidi ya mwezi mzima watu waweze kuingia kwenye mitandao mbalimbali, wakaandika price of vanilla. Walivyoandika price of vanilla, ndio hapo ambapo walikutana na bei ya dola 500 za Kimarekani kwamba ndio bei ya vanilla. Lakini kuna watu ambao waliweza kugoogle wakaangalia bei ya vanilla Poland. Poland walikuta vanilla inauzwa kwa dola 743, na maeneo kama Komoro walikuta vanilla inauzwa kwa dola 500 plus. Sasa kampuni ya Vanilla International Limited ilianza kulima vanilla hapa Tanzania katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo kama Nyakibimbili kule Bukoba, Phantom pale Kahama na baadhi ya maeneo mengine ya kule Machame. Tuliona kwamba tunafaa kulima vanilla katika eneo la pamoja. Ndio hapo tulipokuja na idea au wazo la kijiji cha vanilla ambacho tukakipa jina la Vanilla Village Zanzibar. Hicho kijiji cha Vanilla Village Zanzibar ni kijiji kikubwa sana ambacho kiko kwenye shamba ambayo tumepewa na serikali ya Zanzibar, shamba ambalo ni kubwa sana, ambapo mahali hapo ndo tunapofanya mradi mkubwa kuliko miradi yote ya kilimo cha vanilla kwa njia za kisasa katika dunia nzima. Tunaita the largest modern vanilla farming in the world is found in Zanzibar, katika sehemu ambayo inaitwa Vanilla Village Zanzibar. Kwa njia za kienyeji vanilla inakaa mpaka zaidi ya miaka 2, lakini kwa tunaolima kwa njia za kisasa, njia za greenhouse na njia za mvua ya kutengeneza, yani artificial rain, vanilla inakuwa tayari ndani ya mwaka mmoja. Sasa tukiwa tunafanya hiyo zoezi la kumobilize investors au wawekezaji katika eneo la pamoja ambalo linaitwa Vanilla Village Zanzibar, ndio ambapo tulikutana na dada ambaye alikuja kuwekeza katika hilo eneo. Huyo dada si mwingine ni dada ambaye anaitwa SNURA Mushi. Yeye peke yake aliweza kuwekeza katika shamba kubwa la zaidi ya robo heka. Naongelea shamba la greenhouse ambalo amewekeza mamilioni ya fedha, lakini pia aliweza kuwekezea watoto wake wawili. Alisema kwamba Mziki ni kitu ambacho kinaweza kisidumu miaka milele. Kuna kipindi atafaa aweze kuwa na njia nyingine ya kupata kipato. Akaamua kuwekeza kwa watoto wake kwa kuwajengea greenhouses mbili, ambazo hizo greenhouses kila mtoto atakuwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya shilingi milioni 24 kila mwaka.
Nashukuru sana kwa jioni hii kukutana na nyinyi, na niseme tu nina furaha kubwa sana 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 kwa sababu nimekuwa balozi wa kitu ambacho ni ndoto yangu. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mkulima sana, na ndio maana hata hatua zangu za kufata kilimo kilipo ndio kimesababisha leo hii nimekuwa balozi wa kilimo hiki cha vanila. Vanilla Village Zanzibar. Tunasema fahari ya Zanzibar, tunasema mtaji kidogo, mafanikio makubwa. Twendeni kwenye utajiri kwa pamoja. Hii ndio vanila, si mchezo. Nikianza na kuielezea kidogo vanila, najua bosi wangu hapa ameeleza mengi, lakini mimi nitaeleza kwa ili hata Waswahili wenzangu tuelewane vizuri kuhusiana na hii vanila. Ni kilimo ambacho kikubwa sana. Halafu kama utaisikia hii inabidi ujipange kuhusiana na hii vanila kwa sababu ina mafanikio makubwa mno. Ndio maana hata mimi nimeshawishika sio kujiwekezea mimi tu, kuwekezea na kizazi changu. Kwa sababu kilimo hiki unapolima, kama una robo heka, kama una nusu heka, kama una heka, kutegemeana na mtaji uliouweka. Utakapotoa uwekezaji wako kwa muda wa mwaka mmoja, tukakupandia miti yako ya vanila ikakua ndani ya mwaka mmoja, ukaanza kuvuna, maana tunavuna baada ya mwaka mmoja ndio inakuwa iko tayari. Ukishaanza kuvuna ule mwaka wa kwanza, unavuna kwa muda wa miaka 60. Jamani, kiukweli hapa sisi wote miaka 60 mbele. Kwa maana ni kilimo ambacho hujilimii wewe tu, unajilimia wewe, watoto wako na wajukuu. Kwa sababu ndani ya miaka 60 unaendelea kupata faida bila kuweka msingi. Ni kwamba ule mti wako upo. Sio kilimo cha kusema ukivuna ndio umeshang'oa pale kila kitu, hapana. Ni kilimo ambacho ule mti ukishapandwa unaishi pale, wewe unakula pale. Miaka 60 huwekezi tena. Unachukua tu. Hebu niambie, ukishajiwekezea alafu ukawa unachukua ndani ya miaka 60. Ndio leo unamkuta mtu amelala tu, unajiuliza huyu anatoa wapi pesa? Unaweza ukaanza kuweka square mita 40 ambayo gharama yake ni shilingi milioni 2. Hii milioni 2 inakwenda kufanya nini? Milioni 2 hii ndio ambayo inatufanya sisi tukutengenezee greenhouse, ndio inatufanya sisi tukupandie miche, ndio inatufanya sisi tukutunzie mti wako mpaka uje uzae, ndio inatufanya sisi tukukatie bima ndani yake. Kwa sababu kuna leo na kesho inaweza katokea maafa, lazima mashamba yetu sisi tunayakatia bima, hatuyaachi kiholela holela, yanakuwa yako yamenyooka hivi. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo sisi tunakufanyia wewe kukuendeshea ule mradi. Baada ya hapo unaanza kuchukua pesa zako kila mwaka. Kwa hiyo hiyo nimetolea mfano kwa hali ya chini ni hii square mita 40 ambayo ukiwekeza milioni 2 unapata kilo 18 na unapata milioni 18 kwa mwaka. Sasa uliweka milioni 2 tu, lakini kila mwaka ndugu yangu unachukua milioni 18. Yaani ni sijui hata, yani sio nusu, yani faida nzima na nzima na nzima na nzima, sijui milioni 2 zinaingia ngapi hapa. Ukiweka mtaji wako wa milioni 3 unapata square mita 60 na utavuna kila mwaka milioni 24. Ukiweka milioni 5 square mita 80 na kila mwaka utavuna milioni 36. Ukiweka milioni 6 unapata square mita 100 na kila mwaka unapata milioni 48. Na ukiweka square mita 120 ni milioni 8, kila mwaka unachukua milioni 70. Ukiweka milioni 12 unapata square mita 200, kila mwaka unachukua milioni 120. Milioni 12 unachukua 120 kila mwaka ndani ya miaka 60. Ndugu zangu mpo? Mpo? Waliolala waamke sasa. Kwa hiyo niseme tu vijana wenzangu, wakina mama, wakina baba, twendeni kwenye utajiri kwa pamoja kupitia vanila. Sasa kama kweli nyinyi ni Watanzania na wazalendo, mtaifanya hii kazi.
Kama nyinyi kweli mnaipenda Tanzania na mnahitaji Tanzania iwe yenye maendeleo, mtaifanya hii kazi. Mtaokoa maskini wenzetu kupitia vanila. Tuwekeze kwa pamoja, mimi, wewe na yule, tutoke kwenye umaskini. Ardhi tunayo tena nzuri na yenye rutuba. Nikikwambia vanila sehemu nyingine wakilima ni ndani ya siku 21 ndo inaota. Lakini Zanzibar ndani ya siku 4 inaota. Ardhi ilivyo nzuri, ardhi inakubali. Kwa nini tuchekwe? Kwa nini tushindwe? Kwa nini tuwe maskini? Tuwekeze kwenye vanila. Ndugu zangu, mimi nimefurahi, narudia tena, nimefurahi kwa ujio wenu, lakini nimefurahi kuwa balozi wa kitu ambacho nakipenda. Napenda kilimo na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa balozi wa kilimo cha vanila.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.